Bwana, naam, kushoto kwangu ni nyota bingwa kabisa Super HD Hassan Dilunga. Mimi ni Sostenes Ndunguru aka Good Boy, niko na Juma Koba KB Pixel nyuma ya kamera. Bwana, naenda kuzungumza na Hassan Dilunga tupate machache kidogo leo. Ikumbukwe ni Media Day, tuko kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, hapa ni nyumbani maskani kwa JKT Tanzania. Tumsikie Hassan Dilunga, tuzungumze naye kidogo, anazungumza nini msimu huu, anatuahidi nini? HD.
Yes.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari. Kwanza HD hii alikupa nani Mpenja?
Hii HD alitoa Ashimu Ibwe. Ashimu Ibwe katika kumbukumbu zangu, nahisi hata yeye mwenyewe ndo aliniambia kuna siku. Aliniambia mimi ndo nahisi kitu kama hicho.
HD.
HD.
Superman. Bana, mambo yanaenda?
Ya, Mungu anasaidia alhamdulillah, kila kitu kiko sawa.
Unaona tayari kwa msimu mpya?
Ya, tayari kwa msimu mpya ambao umeshaanza na tushaanza nao. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndani ya kikosi cha JKT Tanzania maisha yako vipi? Unaona unaenda kuzitimiza ndoto zako au malengo yako msimu huu?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia heri zaidi, akanipa afya njema zaidi, ya na imani kwamba naenda kutimiza zile ndoto ambazo mimi na wana JKT, viongozi na benchi la ufundi ambao tuna malengo nayo. Kwa kikubwa kwanza ni afya, afya ikiwa njema kila kitu kinawezekana. Tutapambania hizo.
Ni umecheza Simba, lakini pia nataka kufahamu wewe kama mchezaji umeona tofauti gani ya maisha ulivyokuwa kule Unyamani na hapa JKT Tanzania?
Maisha tofauti upo. Simba kama wewe kama unavyojua au kama watu wote wanavyojua, Simba ni klabu kubwa hapa nchini na Afrika. Kwa kiujumla unajua ukishakuwa kwenye timu kubwa kuna vitu ambavyo kikubwa, lakini maisha mwisho wa siku ni yale yale, binadamu tunaishi. Kuishi ni wewe mwenyewe jinsi unavyofeel na unavyotaka. Kile ambacho unakihitaji unakipata, basi ndio maisha ambayo yanahitajika. Kwa hiyo kule niliishi kwa kipindi kile ambapo ni Simba, nimeishi vile. Sasa hivi nipo JKT, naishi kwa vile ambavyo natakiwa, nipo JKT. Kwa hiyo yani kwa mimi kwangu niko happy na furahia maisha ya JKT na enjoy yani.
Maisha ambayo majeraha ambayo uliyauguza kabla hujaondoka Simba ulikuwa ni muda mrefu sana. Kuna namna moja au namna nyingine yalififisha ndoto zako kuona kwa kiasi fulani yalikurudisha nyuma?
Hapana, mimi kwa sababu sikuwa wa kwanza kupata majeraha yale. Yani kikubwa kwamba nilishukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho kilinikuta, kilinistua, lakini mwisho wa siku nilisema alhamdulillah, nikamwomba Mwenyezi Mungu anijalie niweze kupona ili nirudi kazini, na kweli Mwenyezi Mungu akanijalia nikapona nikarudi kazini. Kwa hiyo hakufifisha kitu chochote kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwa kila mchezaji. Kwa hiyo yani sio kwamba ukitokea ndo ndoto zako zinazimika. Labda ndoto zitazimika endapo ikatokea afu ukashindwa kurudi kwenye kucheza, lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ilitokea nikarudi tena kucheza. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea.
HD, mwanzo ulikuwa unacheza holding midfield, sio eh?
Mimi position yangu ilikuwa so ni attack.
Attack.
Ni namba 8, yani hiyo ndio position ambayo nimetokea toka utotoni.
Nani ambaye alikubadilisha kwanza kucheza pembeni?
Hakunibadilisha mtu yoyote. Ila unajua kwenye maisha kuna muda lazima ubadilike we mwenyewe kutokana na sehemu ambayo unaenda unakuta kuna nini kuna nini. Kwa mimi tu mwenyewe niliitwini tu akili yangu kwa sababu nahisi nilianza kucheza pembeni winga nilivyoenda Simba. Kwa nini nilianza kucheza pembeni nilivyoenda Simba? Kulikuwa kuna viungo wengi wazuri wanacheza, na mimi pia sometimes nilikuwa nacheza kwenye kiungo, sometimes winga. Kwa hiyo yani walimu wenyewe tu waliona huyu mtu tunaweza tukamweka hapa na akafanya kitu. Basi kweli niliwekwa na nikafanya kitu. Kwa hiyo ni tu mimi mwenyewe tu yani kwamba nilibadilika, unajua niona hapa sasa hivi kumbe kuna kitu sehemu fulani kina miss. Wameona naweza kukifanya, nikajaribu nikafanya, nikafanikiwa.
Ulicheza na Mrisho eh?
Alpha Ngasa.
Eh.
Ya, nilicheza naye yanko, nimecheza naye Yanga.
Bwana, maisha ya Young Africans nyinyi kipindi kile, namna ambavyo watu walikuwepo, unaweza kuzungumza nini ukifananisha na Yanga hii sasa hivi?
Maisha kipindi kile ilikuwa Yanga ya Manji nakumbuka. Maisha yalikuwa mazuri, tuliishi vizuri. Yaani kila kitu kilikuwa vizuri, kila kitu kilikuwa vizuri, performance uwanjani ilikuwa vizuri, vikombe watu walikuwa wanavipata. The same sasa hivi siwezi kuizungumzia sana kwa sababu Anaotakiwa kuzungumzia ni mtu ambaye yupo pale, yeye ndo anaona na vitu vingi, yani hivyo ndo anajua.
Na vitu vingi vimebadilika,
Lakini mimi sasa hivi nikisema nizungumzie Yanga iko hivi, nitakuwa nakosea. Waliokuwepo pale, kama kuna mtu alikuwepo zamani na sasa hivi yupo, yeye ndo anaweza akajua kitu gani kipo tofauti, lakini wanaendelea vizuri.
mambo yanakwenda sawa.
Yanaenda safi.
Bwana, mimi nataka nikuulize swali moja, katika maisha yako ya mpira mpaka leo hii, mechi gani ambayo unaikumbuka sana?
Mechi yangu ambayo mimi naikumbuka kuna mechi mbili. Mechi ya kwanza ni mechi yangu ya kwanza ya kucheza Simba ngao ya hisani, yani ndo kwa ufunguo wangu wa maisha ya Simba. Ilikuwa ni kati ya Simba na Mtibwa Sugar, ilichezwa Mwanza. Ile mechi niliweza kuassist na kufunga. Kwa hiyo ilikuwa nyota njema kwangu, kwa sababu naambiwa nyota njema huonekana asubuhi.
Naonekana asubuhi.
Kwa sababu mechi ya kwanza nilifanya vizuri. Mechi ya pili na ya tatu. Mechi ya pili ilikuwa kati ya Simba na Nkana. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaenda kuweka historia. Katika ile historia Mwenyezi Mungu alinijalia mimi kwenye kufunga goli, mimi nilitoa assist. Kwa hiyo kwamba ni kitu ambacho nakikumbuka. Yeah.
Huwa kuna watu wanatuambia hivi Simba na Yanga ukifanya vizuri kuna mashabiki wao wana vibe sana, na ukifanya vibaya wanakuattack haraka sana. Ni kweli?
Yeah, iko hivyo inaonekana.
Yaani kule ukizingua dakika moja wanakuzingua, ukifanya vizuri dakika moja yani unapata minyama yako.
Yani ipo hivyo. Ukifanya vizuri watakusifia, ukifanya vibaya watakuongelea vibaya, lakini mwisho wa siku hivyo ni vitu vya kawaida. Ujue kuongelewa vibaya, kuongelewa vizuri lazima itokee, na uwezi siku zote Mwenyezi Mungu hajamuumba mwanadamu ambaye kila siku anaweza akanazungumziwa vizuri. Kwa hiyo ikitokea unaifanyia kazi, kesho anakuzungumzia vizuri. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Mchezaji gani ambayo umewahi kumkubali sana ligi kuu, haijalishi bado anacheza, amestaafu au ameshaacha au hayupo kabisa kwenye soka?
Mwinyi Kazimoto. Mbona umestuka? Ya, Mwinyi Kazimoto mimi ndo mchezaji ambaye kwa namkubali na ndo mchezaji ambaye naweza kusema alini inspire, sijui wenyewe wanasema kwamba nilikuwa namfuatilia the way anavyocheza, afu na mimi nikijiangalia, kwa sababu nilikuwa nakaa tu bado sijafanikiwa kucheza, nakaa tu mtaani, nacheza tu mtaani, lakini watu wanasema wewe unacheza kama mtu fulani, kama mtu fulani, kumwangalia.
Umenikumbusha mbali sana.
Baadaye nikaja nikamwangalia, nikaja nikapita zile sehemu ambazo amepita. Kwa hiyo ndo mchezaji ambaye mpaka kesho nikikaa namkubali
Kwa JKT Tanzania kwenye kikosi chako ni mchezaji gani ambaye unakubali?
kwa JKT Tanzania.
Yani achana na mimi najua una appreciate wachezaji wote na wachezaji wote ni sawa na wanaamini mko pale kwa ajili ya kuisaidia timu. Lakini wa yule mmoja sio uwanjani, yani yule mwana tu, yani mkiwa kambini, yani yeye ni yani story nyingi, yani mambo mengi mengi.
Wapo wengi, Richard Malanya, Mohamed Bakari, yani hao Anuari Kilemile, yani wapo watu wengi.
Nani kati yao ana fix fix sana? Yani kana na Dilunga hivi na hivi, atatafuta hata story za uongo.
Ana fix fix. Hamna. Sasa hao watu niliokutajia, unajua wakija kwangu mimi, yani wanakuja kama kwa kiongozi. Yani utani ule sio mkubwa sana, ila tu ni washikaji wangu ambao tunapiga story. Yani mtu akutania tania bado hamna mtu ambaye
Bado wachezaji ambao ulicheza nao Simba sasa hivi baadhi yao bado unawasiliana nao?
ya nawasiliana nao washikaji zangu. Yani ushikaji bado upo, tunawasiliana, tukikutana tunapiga story, yani hivyo wote, yani asilimia nyingi kina Jonas Mkude, Chama, sijui Kapombe, Shaba, Haruna Shamte, Ibrahim Ajibu, yani watu kibao bado washikaji.
Bwana Hassan, mimi nakushukuru sana.
Ya, asante sana.
Umeupiga mwingi sana. Msimu huu tutegemee makubwa.
Shukrani. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie afya. Afya ndio kila kitu. Mimi na imani nikiwa na afya njema, mwenye mwalimu akinipa nafasi kwenye uwanja huu na uwanja wote, wewe kuwa na matumaini na mimi. Afya tu, yani afya ikiwa fresh, kila kitu mambo.
Vipi namna ambavyo ligi yetu inaenda? Unaiona ina improve zaidi, ushindani unaongezeka au kwa kweli unaitazama vipi?
Ya, ligi inaendelea vizuri. Kikubwa kwamba tunapongeza Rais Karia TFF kwa kukemea na kufanya viwanja viwe vizuri, kwa sababu ligi ukitaka ione iwe nzuri au ukitaka uone uzuri wa ligi, pitch, sehemu ya kuchezea ndo kila kitu. Kwa sababu hii ikishakuwa vizuri kama unavyoona uwanja huu, kwa hiyo unaona ufundi. Zamani kidogo ufundi kuna viwanja vilikuwa huwezi kuviona, Yaani huwezi kuona ufundi kwenye baadhi ya viwanja. Lakini sasa hivi viwanja vizuri, kwa hiyo na ligi inakuwa nzuri zaidi.
Hassan, kuna watu ambao wanatamani wapo chini huko kwenye mpira sasa hivi wanatamani kuwa kama Hassan Dilunga HD. Wewe ni mfano wa vijana wengi huko nyuma. Unawaambia nini vijana hao ili waweze kutimiza ndoto zao?
Ya, kikubwa kwanza wawe na subira na wajue Mwenyezi Mungu yupo.
Wasichoke, wapambane. Yani hakuna kitu ambacho kinakuja kirahisi. Kwa hiyo wao waendelee kupambana, wamuombe sana Mwenyezi Mungu, atawajali watafika.
Mpira unalipa? Maana vijana wanajiuliza huko, mpira unalipa?
Yaani kulipa kuto kulipa ni wewe mwenyewe unajua. Yaani wewe unavyofanya kazi ndio pale unaona au unalipa au ulipi. Kwa sababu mimi naweza nikasema unalipa, afu na mwingine akasema
Ushacheza huko Yanga Simba.
ulipi. Lakini mpira unalipa kwa sababu si maisha bwana, unaendesha maisha yako vizuri. Ukipata kitu ambacho wewe unakihitaji basi ushalipa.
Kijana ajitume kwa kutafuta hela au ajitume kuendeleza kipaji chake ambaye anaingia kwenye hii game?
Nahisi hicho kipaji ambacho nakiendeleza ndo kinakupa hela. Huwezi tu kuendeleza kipaji bila kupata hela, kwa sababu hata sisi hapa tunaendeleza kipaji lakini kuna kitu tunapata. Na imani hata wewe hapo mwandishi unaendeleza kitu lakini kuna hela unapata. Sidhani kama upo.
Na solola solola na solola lola sio mbaya.
Kwa hiyo yani kwamba atakuuza kipaji chake, anavyokuza kipaji chake zaidi na maslahi yake yanaongezeka.
Bwana Hassan, mimi nikwambia tu sio mbaya na solola solola. Bwana, ni kwa kiasi gani wewe mpira umebadilisha maisha yako?
Kiasi kikubwa kwa watu ambao mimi wananifahamu, so far so good, naweza kusema alhamdulillah, kwa sababu binadamu inabidi ushukuru tu Mwenyezi Mungu. Ushatoka pointi hii kwenda pointi ile, unashukuru Mwenyezi Mungu hata kama sio kwa ukubwa huo, lakini kwa kile kitu ambacho umekipata ushajua mimi nilikuwa kwenye moja nimeenda kwenye mbili. Kwangu mimi kikubwa sana, shukuru Mungu.
Miosho gani uipendi kwenye maisha yako?
Kudharau
Au pendi?
sipendi.
Yaani afanye kitu chochote dharau upendi.
Dharau sipendi mimi dharau. Yani hata kama una hela una nini, mimi sipendi dharau.
Hassan, unapenda nini? Yaani most ukiachana nje na mpira.
Mimi napenda kuenjoy hivi na washikaji, story nini, kubadilishana mawazo, basi muziki.
Kuna watu ambao wanaamini wachezaji wengi wa Kitanzania wakishatoka washakuwa mastaa wanakunja kabisa hata kwa wanao. Wewe kwako wewe ukoje?
Mimi siko hivyo bro, kwa sababu mimi naamini ujue kuna maisha baada ya ustana, kuna maisha baada ya kila kitu. Alafu hawa washikaji zako ndio ambao watakusaidia, kwa sababu kuna kesho, kuna kufa na kuzikwa. Sasa kama wewe unataka kujiona wewe ndo fulani ndo kila kitu, mimi siko hivyo bwana, mimi naishi fresh tu yani. Hata ukija maskani kwangu au ukiuliza bwana, utasikia bwana yule maskani yake ile ile, washikaji zake wale wale. Kwa hiyo mimi niko hivyo.
Unapata muda unarudi Moro?
Mimi sio mjua, watu wengi wajua mimi mzaliwa Moro, mimi sio mzaliwa Moro.
Hivi sio Moro?
Mimi sio Moro, mimi mtoto wa Dar es Salaam.
Kumbe hapa hapa.
Mimi Dar es Salaam hapa hapa kaka.
Na familia iko hapa.
Hapa hapa.
Kwa mara nyingi unaenda kwa familia unatembelea.
Hapa hapa yani situmii siku. Ni masaa tu naenda tu, nashukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Masaa tu. Asante, mimi nikushukuru sana.